Yakubera zimbabasi nasameha boni weru lwayayanza bomkibara yabambwa nabuka mulikairwa yambonya n'omukhono kobuyanzi yanduliza mukisundi duke kumu kweli mulikairwa yambonya inze n'omukhono kobuyanzi yanduliza mukisundi zizominya kweli yalera mirembe chije chimenye ku bandu bose kali rero chimenyanga kuyabo bamulonda yalera mirembe chije chimenye ku bandu bose kweli kali rero chimenyanga oh kuyabo
Muyanza
kweli mulikairwa yambonya inze n'omukhono gwobuyanzi mwami yandulizamu
Buyanzi Mukisundi Nditsominga ya mbonya
kweli mulikairwa yambonya n'omukhono gwobuyanzi mwami yanduliza mukisundi zizominya yambonya yaulira na yananga nainze shiri khumanya ndaulira moyo kwikwe yazani yambonya ndaulira lwa yananga nainze shiri khumanya oh yaulira moyo kwikwe yazani ya.
Mbonya
Msaidie David Manono ama maneno, Manono ama maneno. Msaidie Davis, muda Dani David. David kwa sababu Roho Mungu ananishuhudia anapiga magoti, lakini kuna kitovu ndani mwa kitovu kinamuumiza. Yaani ndani mwa kitovu kinamletea shida. Kwa hivyo tumbo lake kufura na likawa ya kwamba mpaka alienda kutolewa maji. Kama ni pale nyumbani ama ni hapa Yesu Kristo. Ndaulira rwa yananga inze na inze chiri kumanya.
Niziri kumanya naulira moyo kwikwe ya mbonya.
Ndaulira moyo kwikwe yazani. Hiyo neema inaisha hivyo. Ndaulira rwa yananga na inze shiri kumanya. Ndaulira. Kama uko pale nyumbani utume ujumbe kwa 0725783902. Useme nabii, niko hapa nisaidie. Na mimi nitasimama. Lakini Yesu anasema Mungu wa Israeli awatende mema na wasaidie. Kama uko pale nyumbani tuma ujumbe hapa. David, usikii sauti ya Jehova. Yesu akupe kibali. Tumbo kufura, tumbo kuleta shida. Naonyesha tu amelea tumbo. Ni kwa sababu ya shida iliyo ndani. Oh Rabi, shetani miro zake riswa. Kurabuka naomba mukivara cha Nyasaye bandu yabo bakianza baramwizo minya Yesu. Kurabuka naomba nango yaho na haraibule kubugani bandu ba Nyasaye kuramenya yao. Yengo yeyo ndabuzere ubudeko sibubeyeho mwami abeza ngaitaya kwa bandu babebebe. Kurabuka naomba nango yaho na haraibule kubugani bandu ba Nyasaye kuramenya yaho kasoso. Kurabuka naomba kubugani bandu ba Nyasaye kuramenya yao. Simbali sana mtoni, karibu tutawasili. Wema wa Mungu yakini unataji na wao. Na mtona ni mtoni, watakatifu kwetu.
Mtoni tutakutanika
Sauti ya Mungu inaita hivyo. Kama baba yake anaitwa David Maneno, ukuje upiga hapa magoti.
Narudia na ni mara ya mwisho. Narudia na ni mara ya mwisho. Nimesema ukiwa pale nyumbani ukatume ujumbe. Sijashuhudiwa ni wapi. Mimi nimeona mtu amepiga magoti lakini tumbo lake limefura. Na ya, hiyo ni neema. Anayenena ni Jehova. Katrina Atieno, piga pale magoti. Na mwenye uliko pale nyumbani, Geoffrey Ingati ama Ingatia. Uamini kwa sababu ya mtoto aliye mgonjwa pale nyumbani. Geoffrey Ingatia, tuma ujumbe kwa 0725783902 na usikie chenye Roho Mungu anasema. Awe ni malaika usina ashani. Hiyo ni neema inashuka. Wakati ambapo nimeanza hii neema, neema inashuka. Wakati ambapo nimeanza hii neema, neema inashuka. Mulire, mulire, mangana mara. Lechuboni kumuronde, uhonyimu. Oh, haleluya, buhani, bunene bwa
Kwa Yesu ulire utie ulole
Mwami alihimbi, alihimbi. Bugasu alanganga, alanganga.
abantu bose.
Bosiza haleluya, buhani, bunene bwa Yesu. Kurangiywe kuzeye kumulonde. Na kusomea kitabu cha Habakuki. Hiyo neema ishuka aki. Asante Yesu. Ningekuwa nje ningenyeshewa, nisikie vizuri. Ningekuwa pale ningeenda kunyeshewa. Na Mungu usinyeshe hapa, iponye vile inaponya tena. Yesu wa Nazareth mfalme. Oh, sante Rabi. Sante Yesu. Nataka nikuaminie. Namba 1, Roho Mungu amenishuhudia tuombee baba aliyekuzaa. Namuonea kwa shimo na ni giza. Baba Yesu ananionyesha hivyo, alafu anasema nikuaminie kuhusu mtoto msichana, mwewe amekuja na kuchukua mtoto mdogo. Hilo ni pepo, hilo ni kifo. Baba Yesu anashuhudia kwamba tukemee. Namba 3, tukuombee njia za imani zifunguliwe. Kwa sababu usiku unapolala huna amani, mwili unakutesa, unakuumiza. Alafu ni kama unapasuliwa na upanga sehemu ya mgongo. Shetani mbinu zake riswa. Jehova akupe kibali cha neema. Kwanza wakemee pepo ile ambalo linataka kubeba mtoto kwa familia. Unanipata? Bishop muombe na kanisa limsaidie. Na uniambie babako wapi?
Asante Baba, katika jina la Yesu, wewe ni baba yetu, wewe ni Jehova.
Kanisa msaidie.
Angalia Baba wa mbinguni, tunaikataa anga zote Jehova. Angalia, tunaikataa anga za Pilato. Angalia, tunaikataa anga zote inataka kuleta vikwazo. Hiyo ni anga za mapepo Baba wa mbinguni. Angalia, tunaikemea hizo anga.
Kwa jina la Yesu.
Angalia, tunaiharibu anga zao, anga zote za mapepo, anga zote inataka kuleta vikwazo, anataka kuchukua mtoto baba yangu.
Oh Yesu. Jehovah. Yes. Jehovah.
Angalia, tunaiangamiza.
Yes.
Angalia, tunaiangamiza, tunaibomoa kwa hii anga.
Masia. Yes.
Bomoa mara ya kwanza, bomoa baba yangu, bomoa, bomoa anga mbaya Jehova.
Yes. Yes. Yes.
Ondoa hii anga Jehova, ondoa mara ya kwanza, ondoa mara ya pili, ondoa mara ya tatu, ondoa mara ya nne, ondoa mara ya tano, ondoa mara ya sita, ondoa mara ya saba.
Katika jina la Yesu.
Asante Rabi. Leta amani kwa familia hii, leta amani kwa watoto hawa, leta amani kwa nyumba zao, leta amani kwa baba yake, leta amani kwa watoto, leta amani kwa familia, leta amani Jehova. Asante Rabi, katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Unanipata? Uamini nyumbani, uaminie baba yako, kwa sababu namuona hali si nzuri mara nyingine. Alafu yule mwewe anayechukua msichana ni kifaranga. Ndio sababu ninakwambia ni mtoto. Roho Mungu anasema ugonjwa wa pneumonia ambao unaweza muataka, na Baba Yesu anasema maisha yako tinta side.
Tunakemea hizo nguvu za giza zikapata kushindwa. Oh, Yesu akupe kibali. Naomba Yesu akupe kibali. Mama, hebu simama dada. Unajua kuna dada anaitwa Gladys. Wewe alikutumia mauti. Wewe alikutumia mauti, na mauti yenyewe karibu ingekupata. Una bahati kubwa sana. Roho Mungu anasema kwamba kuna silaha ambayo inakufuata kama sword. Na huyo mama ambaye ninazungumzia aliitupa, na bahati nzuri Mungu alikusaidia, lakini hajakusaidia vile ambavyo inafaa, kwa maana unafaa neema. Namba 3, Roho Mungu anasema ya kwamba unashambuliwa na vitu ambavyo si vizuri katika upande wa maisha yako na katika mwili, unaviona kama demons. Roho Baba ananishuhudia kwamba lazima tuvikemee. Number 1, Baba Yesu anashuhudia kwamba kuna ugonjwa ambao unakupiga, na ili ya kwamba inatokana kwa mambo matatu. Ungepigwa na ajali. Namba 2, magonjwa ya kulipuka. Namba 3, Roho Mungu ananishuhudia kuingia katika shimo, yani shimo ya kwamba ukafika katika kiuno. Mambo hayo yote yalitumwa kwako. Yesu Kristo anasema uliyapitia, na Baba Yesu anasema uliyaona, na Baba anasema ya karibu ya kuangamiza, na yote mishale inatoka kwa mama anaitwa Gladys. Baba Yesu anasema vita vilisimama hapo awali. Mmepigana vita, mmepigana vita, mmepigana vita. Baba anasema tukufungue. Baba anasema akuponye. Baba anasema akuinue. Baba anasema afufuke pamoja nawe. Unaamini Yesu? Amini Yesu Kristo mwana wa Adamu. Baba yangu ananishuhudia kwamba hali kadhalika uamini, kwa sababu ndugu aliye mgonjwa ambao Roho Mungu ananishuhudia amewekwa mipira mipira. Hili jambo linakuja mbio na mnaenda kuliona. Mtagharamikia kuhusu yeye, lakini imani yangu baba ananishuhudia alitasimama. Kwa hivyo ningependa baba akusaidie. Je, ungependa Roho wa Mungu akufanyie nini? Arengea haraka. Wachungaji simuongee, simsaidie huyu. Neno litasimama. Neno litasimama. Vitu vyote vitakoma, lakini neno litasimama. Neno litasimama. Oh, neno litasimama. Ulimwengu vitaisha, lakini neno litasimama. Vya dunia vitakoma, mali zote zitakoma, vitu vyote vitaisha, lakini neno litasimama. Neno. Oh.
Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Mama, haya ni maji nilitoa kwa mwamba. Haya ni maji yalitoka mwambani. Nilipeleka Muthurwa, watu wa Muthurwa wakapakwa haya maji. Nataka wakuwekee kwa hii miguu ambayo baba ananishuhudia. Alafu magonjwa yatoke ndani mwako, alafu vita vitoke ndani mwako, alafu uwekwe huru na njia zako zifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Na kanisa kama liko pamoja, shout amen. Haya jenda hosine irwaza balireka boni balikhaberwe balitimnya yabo mubaleke balihalwa imberi wesingerosi kiwai tena nikikufa roho yangu ndiyo hiyo Bwana Yesu kwa maisha yangu ni. Mama, omba Mungu ulipona. Mweke hii. Mweke hii kwa sasa ya mwisho. Ani maji ni haya tutawekea watu. Haya tutawekea watu. Ona vile baba anasema, ainue mikono yako kwa jina la Yesu. Baba akupe uponyaji. Inua mikono yako utembee, urudi kule nyuma. Kama umeinua mikono halafu urudi hapa, then baba kusamehe na kutakase kwa jina la Yesu. Kwa harule mushiverera shosi nyinga kucherera. Kwa halole umwami wa kwayanza nyinga kucherera. Kwa harule mushiverera shosi nyinga.
Kucherera
Kwa halole umwami wa. Rudi mara nyingine tena, unapona mguu wako kabisa.
kucherera
Na wewe kama umekaa usipomchukulia imani pepo mchafu. Wagimbira oye wakasangale nyinga huche. Oingo mami bahulirorayo bukhongo bwiwe nyinga huche.
era.
Ili mwikulu yo sikhwakhasebura
Sebulane inga kucherera
wele khwakhamenye mihika ne mihika ingo wanya.
ingo wanyasaye.
Nataka kuona vile unapona, alafu mnaacha kanisa la Bwana. Ona vile Mungu anaenda kuponya. Bishop, muombe sasa.
Asante. Tuamini tuombe. Baba yangu Roho Mtakatifu Yesu wa Nazareti, wewe ni Jehova. Angalia ni mtoto wako Baba wa mbinguni, naweka kwa mikono zako siku ya leo. Huyu mtoto Baba wa mbinguni, tazama amepita kwa mateso. Hii ni mateso ililetwa na Lucifer shetani. Angalia, tunaikemea hizo anga Jehova. Angalia na ikataa anga zote za Lucifer, anga zote za mashetani. Ikakuja inataka kutesa watoto wako. Angalia, anataka kuangamiza watoto wako. Hiyo ni anga ya kina Pilato Jehova. Hiyo ni anga mbaya Jehova. Tunaikemea siku ya leo. Tunaita malaika sote watusaidie ili tupate tuangamize hiyo anga. Ondoa Yesu wa Nazareti. Ondoa baba yangu, ondoa. Ondoa baba wa Israeli. Angalia, walienda kwa waganga wakaipanga njama usiku. Angalia, tunaibomoa usiku. Angalia, tunaibomoa usiku. Bomoa mara ya kwanza, bomoa mara ya pili, bomoa mara ya tatu. Asante Rabi, asante, wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Margaret Chepeti, hebu kuja upiga hapa magoti wa kufungulia njia za maisha yako, kwa sababu nasikia Roho Mungu akisema zilijifunga. Magi ama Margaret sina. Roho Mungu anasema akufungulie njia zako ili upate kuwa na amani. Alafu ni nini umesikia nyumbani jana ama juzi? Roho Mungu anasema kwamba kuna jambo ambalo liko ndani mwa moyo wako linakuumiza na limekuwa kama mayai, kama kutu. Yaani limekuwa kama giza ndani mwako. Hebu tuelezee kwani nini ambayo imetendeka? Umesikia ama bado? Upige simu ndio tukuombee.
Kwa sasa sijasikia chochote, lakini hapo nyuma ndio kumekuwa na vita ya mandugu wa baba wanapiga baba vita.
Mandugu wa baba, Nini kimefanyika?
Sijajua nini kimefanyika.
Alafu nyewe wenyewe katika hali ya kutengwa, nataka Yesu akusaidie, akutoe ndani, then wewe mwenyewe ujiaminie katika njia yako. Hali ya kutengwa imesimama kwa familia yenu, na mambo haya yote yanatokana kuhusu kuuza shamba katika siri, Ya, ili jambo linatokea hivyo, ndio sababu vita vinasimama.
Ndio.
Roho anasema akusaidie kwa jina la Yesu, akusaidie na akupe kibali. Kwa hivyo nataka ufunguliwe maisha yako, ufunguliwe njia zako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yesu akupe kibali. Bishop, muombee kwa ajili ya vita nyumbani, majaribio yote yaondoke, Yesu akampe kibali.
Asante, tuamini tuombe. Baba yangu Roho Mtakatifu Yesu wa Nazareti, wewe ni baba yetu. Angalia kwa maandiko ukasema tukuite utaitika. Angalia na kuita kwa ajili ya huyu mtoto baba yangu, na kuita baba wa mbinguni upate utazame siku ya leo. Angalia anga za nyumbani baba yangu, angalia anga zote za wakale baba yangu. Inakuja inataka kuleta vikwazo, inainuka inataka kuleta mahangaiko. Angalia na ikamata hizo anga, angalia na isambaratisha hizo anga. Naitumia nguvu na uwezo baba yangu, naitumia mamlaka na nguvu ili nipate niangamize, nipate nipomoe kwa anga. Hiyo ni anga ya kina Pilato, hiyo ni anga mbaya Jehova, inataka kuleta mateso kwa boma. Angalia na ikataa hizo anga, na ikataa hizo anga. Nasema ondoa, ondoa baba yangu, ondoa Jehova, ondoa mara ya kwanza, ondoa mara ya pili, ondoa mara ya tatu, ondoa mara ya nne, ondoa mara ya tano, ondoa mara ya sita, ondoa mara ya saba. Sante Rabi, sante, wewe ni Mungu. Umekamata anga yao, umeondoa kwa anga. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Hebu tuimbe pamoja wimbo katika nyimbo za tenzi za rohoni namba 26.
Number 26. Yesu anipendaye, kwako nakimbilia, iwewe utoshaye, ovu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, wokoe moyo wangu. Ngome nyingine sina, nategemea kwako, usinitupe Bwana, nipe neema yako, na kuaminia mwenye kuniwezesha, shari wanikiingia, vitani wanitosha. Na kutaka mpaji, vyote napata kwako, niwapo muhitaji, utanijaza vyako. Nao waangukao wanyonge wape nguvu, poza wauguao, uongoze vipofu. Bwana umeniosha moyo kwa damu yako, neema ya kutosha yapatikana kwako. Kwako Bwana naona kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana, bubujika daima. Haleluya. Wimbo wa mwisho, nataka kuimba wimbo ulio karibu nawe, namba 23. Nionapo amani kama shwari, au niona
Hapo.
kwa hali yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama,
Salama roho,
oh salama rohoni mwangu, oh salama
salama roho, salama
roho, salama ni salama roho.
rohoni mwangu,
Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge,
wangu
amekufa kwa roho.
yangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
O salama, salama, o salama, salama. Nataka kwa jina la Yesu, huyu mama, huyu dada aliye wazimu kwa boma lenu, Hilda Makoye ama Makoye na Makoye ama Makoye, hebu simama kwa jina la Yesu. Kwa nini baba anashuhudia kwamba kuna msichana wazimu na huyu msichana anakujaje mbele? Ai. Yesu Kristo mwana wa Adamu. Hiswa, hiswa. Hey Bishop, kemea hiyo anga. Sijui kwa nini baba amenishuhudia jina hivyo na anakuja hivyo. Ni kitu kilicho kwao nyumbani ambacho kinawazunguka wote na kinaweza waletea shida. Unaweza
Tunaikatanga sote Baba wa mbinguni, anga zote zenye zinainuka, anga zote za mapepo, anga zote za kuangamiza, tunaikataa hizo anga. Ondoa anga ya Baba yangu, anga zote za kila aina, anga zote za kuleta wenda wazimu, hiyo ni anga za mapepo, hiyo ni anga za mapepo. Tunaikamata anga zao, tunaikamata anga zao, tunaiharibu anga zao, tunaisema tunaichoma, choma anga zao, choma anga zao, tunaiharibu Baba yangu. Angalia, tunaikimbia nyumbani kwao, tunaikembea kwao, tunaenda kwao kwa ushindi wangu, tunaiondoa, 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 tunaiondoa. Ondoa Baba yangu, ondoa Jehova, ondoa Roho Mtakatifu, ondoa Baba yangu, ondoa Jehova, ondoa Baba yangu, ondoa hiyo anga mbaya, ondoa Roho Mtakatifu, ondoa mara ya kwanza, ondoa mara ya pili, ondoa mara ya tatu. Tunaenda mpaka Uganda, tunaibomoa sasa, tuko Uganda, tunaibomoa, bomoa, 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 mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Baba yangu, Baba yangu, Roho Mtakatifu, leta utulivu Baba yangu. Rudisha kwa mapepo baharini. Rudisha mapepo baharini. Rudisha mapepo baharini. Rudisha kina Michael. Rudisha mapepo baharini. Rudisha mapepo baharini. Nasema rudisha.
Toka.
Utaondoka. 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 Rudi baharini. Rudi baharini. Rudi baharini. Rudi baharini. Rudi mara moja. Rudi. Naitumia moto. Naitumia moto ya mbinguni. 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 Moto mara ya kwanza, moto mara ya pili, moto mara ya tatu, moto mara ya nne, moto mara ya tano, moto mara ya sita, moto mara ya saba. Ondoka sasa. Sante Rabi. Sante Baba yangu. Sante umeondoa. Sante Baba wa mbinguni. Leta amani nyumbani kwao. Leta utulivu nyumbani kwao. Leta amani nyumbani kwao. Leta Baba yangu. Leta Roho Mtakatifu. Leta Baba yangu. Sante Roho Mtakatifu. Utarudi kwenu. Utarudi kwenu. Utarudi kwenu. Utarudi kwenu. Utarudi kwenu. Utarudi kwenu. Rudi sasa. Tuko sasa Uganda. Tuko Uganda sasa. Tunaibomoa hiyo anga. Hiyo anga inaleta mateso. Hiyo anga inaleta mateso. Tunaikamata sasa. Tunaibomoa sasa. Tunaibomoa. Rudi baharini. Rudi baharini. Rudi baharini. Utaachilia huyo mtoto. Achilia huyo mtoto. Achilia huyo mtoto. Achilia huyo mtoto. Na ikuchoma sasa. Na ikuchoma. Na kuchoma. Na kuchoma. Na kuchoma. Utaenda kwenu. Utaenda kwenu. Enda haraka. Enda haraka. Enda haraka. Enda haraka. Enda haraka. Harakisha. Oh Baba yangu. Utaenda. Utaenda. Naitumia moto. Utatumia moto. Wachana naye. Huwezi muua. Utaenda. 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 Naita baba yangu. Naita akina Michael wanisaidie sasa. Naita malaika wote wanisaidie sasa. Utaenda. Utaenda. Enda sasa. Enda mara ya kwanza. Enda mara ya pili. Enda mara ya tatu. Enda mara ya nne. Enda. Enda. Enda.
Utaenda katika jina la Yesu. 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 Ondoka. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Utaiondoa. Utaondoka. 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 Ondoka. Ondoka. Mara ya kwanza. Ondoka. Ondoka. Oh Baba wa mbinguni.
Kwa ile maua ile siendi.
Utaenda.
Namngoja arudi kwanza, namngoja arudi nishike hizo miguu zake.
Utaenda. Tuko hapa, tuko Uganda. Tunaikuchoma. Choma. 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 Ondoa. Ondoa. Ondoa.
Unaona venye nilifanya kitambo miguu zikakuwa hivi. Hivyo ndo nafanya nimshike hivi.
Hatuongei na mapepo. Hatuongei na mapepo. Nasema naita malaika wa Jehova, naita Baba wa Israeli, naita Baba wa mbinguni, naita Baba wa Isaka. Hatuongei na mapepo. Tunasema utaondoa, utaondoa mara ya kwanza. Nasema utaenda kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Baba yangu. Nasema ondoka, nasema ondoka, nasema ondoka. Hatuongei na mapepo. Anga za mapepo hatuongei nayo. Anga za mapepo tunairudisha. Tunairudisha baharini. Tunairudisha baharini. Tunaichoma na moto. Tunaitupia moto. Tunaitupa moto. Tunaitupa moto. Tunaitupa moto. Naituma moto. Naituma moto. Moto mara ya kwanza, moto mara ya pili, moto mara ya tatu, moto mara ya nne, moto mara ya tano, moto mara ya sita, moto mara ya saba. Oh Rabi, oh Baba yangu, Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu.
Asante. Munishikie. Na mwandama msalaba, ni mnyonge na mpofu, yapitayo siyaoni, niponye mponya wangu. Na mwandama msalaba, ni mnyonge na mpofu, yapita. Mleta hapa. Baba wa mbinguni, umenishuhudia habari yake na mtumishi wako amemsaidia kutoka nyumbani mpaka hapa, kutoka Uganda kwa watoto wao. Kuanzia leo wamefunguliwa, na kuanzia leo awe na maisha ya amani. Natangaza, maana umenishuhudia Hilda na Makoye, na mimi namweka mbele zako. Kuanzia leo na familia yao wapone, kuanzia nyumbani wapone, mizimu za wakoo zirudi ukooni. Yesu mtakase katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba nikisema amen. Nifungulie hii leso. Nisaidie mafuta hayo, nimpe kibali tu. Nguvu zako zirudi. Neema ya Yesu Kristo kuanzia leo kutakase na uendelee katika imani ya wokovu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Na hiyo makucha iko kwa mkono utatoa. Unaweza toa hii makucha. Hii makucha mnashikanga na mimi nitaenda kutafuta yangu. Mnashikanga na nini na mimi nitaweka ya red na black. Mungu akurudishie nguvu. Mungu akurudishie nguvu. Baba yetu, asante kwa maana umemsaidia. Kwako Yesu na mimi nikiomba. Amen. Mpatie maji akunywe. Tutulie watoto wa Mungu. Tuko kwa ajili tunamgoja Yesu kaburini. Hata mtu akikufa kwenu amtokangi kwa hiyo hata kama mmezika mnakaa tu nje.
Mnamngoja na yako, hamjui chenye anang'ang'ana nacho mule kaburini. Ni kazi ngumu. Ndio maandiko yanasema nisifunulie watu. Naendea msalaba, ni mnyonge na mpofu, yapitayo na yaacha, niponye msalabani. Naendea msalaba,